Sikwambii tena hawa mashoga wanaotafuta mashoga tena, anamtafuta shoga anaitwa Kumba Uhange, nyang'a nyang'a huyo. Utasikia maneno ya ajabu ajabu anapigisha, usije ukafikiria anapigisha majogoo huyo. Ukasikia anapigisha, usije ukafikiria anapigisha, hapigishi chengine chochote isipokuwa yeye kazi yake kutoka kwa mwanamume huyu kwenda kwa mwanamume huyu, akatoka kwa mwanamume huyu akenda kwa mwanamume huyu, anafani hasa za kufanya maasi. Na hawa wapo katika mitaa wanaharibu watoto wa watu. Anachukuliwa mtoto mwari na hayo mashoga yalokubuhu, mashoga yaliotanabu, hayana haya hata usoni mwao, yanaharibu watoto wa watu. Anachukuliwa mtoto wa kike, anapelekwa siku moja moja mbili, ananunuliwa vichipsi kidogo na kuku wale ambao wenye kumshinda mlaji, maana wanamtisha mpaka yule mlaji ana vijimbi kuku, wiki 4 tukashakuwa. Basi akashanunuliwa kipaja kimoja, akapewa na nusu yake ya chipsi. Sasa huyo shoga ambaye mwenye kutamba huyo katika mambo haya anamwambia, unaona we unakaa kaa nyumbani tu ungeapata kama haya. Mtoto hajawahi kula chipsi, anaambia ungeapata kama haya, regea regea tu ukae nyumbani, utataka sabuni kwa baba, utataka hafu, utataka hichi. Mtoto wa kike wewe hazina unazo wewe bwana, hebu jiangalie, figure 8 unayo wewe, mtoto bwana wa kutoka wewe, wa kuvaa kanzu mvao wa nguva inabana ile, alafu inaachia huku kidogo, huku inabana. Vijana anasema mzigo.